Haidar Mwinyimvua, mzee Haidar Mwinyimvua.
Mm.
Mimi kile kenda kwa mtu tumwambie bwana, tunazungumza tuambie habari vipi, habari ya nani Sheikh Suleiman Kadiri.
Mm.
Mama, hebu achana na
Mm.
watu wakiogopa ile historia.
Ndio.
Sasa siku hiyo maskini marehemu nani Dr. Tamimu
Mm.
Bushiri.
Bushiri, naona mwenyewe ndugu yake tumecheza hicho. Sisi tumemzoea kwa Tamimu, Bushiri ndio jina lake sasa.
Eh. Mm.
Nikamwambia bwana, jamaa bwana, akasema mama ndio unapata tabu gani bwana?
Mm.
Mimi nitakuchukua babu yangu.
Mm.
Mimi mzee Haidar wakati huo namjua, manake kila juma mzee Haidar lazima swali Kitumbini.
Mm. Ndio.
Tena anakuja kwa miguu bwana. Kwa strong bwana.
Eh.
Alafu hawa watu kama hukuambiwa hutowajua hawa watu walikuwa nani.
Mm. Mm.
Tukaja mpaka hapa Magomeni pale kwa babu yako pale.
Mm.
Ile nyumba ya mpaka leo.
Ipo ipo ipo.
Anakushona suti bana. Anakushona suti.
Ala pale ndio biashara yake ilikuwa pale.
Huyo ndo alikuwa kila siku kuwa anashona suti bwana.
Eh, tunashonea kanzu, sio suti, kuna kanzu.
Eh, kanzu.
Kanzu na suti siku ya Idi.
Sasa bwana, tufika pale tukuta mzee Haidari amemaliza swali la asiri, anachukua kadi yake.
Mm.
Siku zile ndio nchi vurugika, chakula kwa foleni.
Mm. Mm.
Anachukua kadi yake kwenda kuchukua mchele, sukari hapo duka la jirani.
Tugawane.
Akasema nisubirini kidogo nakuja. Tumekaa pale, akarudi. Mzee Haidari mnafahamu, pale.
Mm.
Haya, nipe habari ya Sheikh Suleiman Takadiri.
Mm.
Akanihadithia bwana. Kwanza akaniambia Sheikh Suleiman Takadiri mimi alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Akanihadithia kisa kizima kama nilivyokiandika kwenye kitabu.
Mm.
Kitabu
Kitabu.
Mm.
eh.
Mm.
Kaniambia wao ndio walianzisha tawi la kwanza la tano kubwa kabisa Kisutu,
Mm.
Mm.
alafu wakalihamishia Mvita pale.
Mm.
Eh.
Mtamvita.
Anasema lile ndio tawi lilikuwa kubwa, unaweza kusema Tanganyika nzima lile.
Mm.
Vipi uhusiano wao na Mwalimu Nyerere, jinsi walivyomuunga mkono, kazi waliofanya mpaka uhuru upatikana.
Mm. Mm.
Yaani mtu yani kama mzee unakutana njiani akaongea vile unasema wazee wa Dar es Salaam waongo sana.
Mm.
Mm.
Eh,
Lakini Haidari shekhe yule.
Ni kweli.
ndio.
Mm.
Alafu mimi mwanae sasa Sheikh Haidar Ahmed Haidar
Haogopi. Mm.
Ahmad
alikuwa mtu wangu sana na akinipenda, kwa sababu unajua Sheikh Haidar azungumzi kila siku kimya tu, lakini mimi naweza kukaa naye, maana yeye akipenda kunywa chai ile hoteli kwa jirani nini ile, sio kati ile jirani kabisa, kuna msikiti kuna nyuma ndo mbele pale ni msikiti wa nani wa Sunni, nyuma Kitumbini.
KT.
Akipenda kunywa chai basi pale bwana
Au juu zaidi ya hii basi.
Zahiri akipenda
Zahiri, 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 Zahiri. Zahiri.
basi tutakaa pale bwana, tutazungumza mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Yule mtu bwana alikuwa mwamba bwana.
Mm.
Mimi naweza kusema katika mashehe wakati wake vijana, Baka Mungu mashamba alimpa nani Haidar Mungu Sheikh Ahmed alimpa umri mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema hakuna ambaye alikuwa anaweza kumgusa
Sheikh Ali.
Sheikh Ahmed Haidar.
Mm.
Maanake Sheikh Haidar bwana, siku hiyo ndio ile Satanic Verses.
Ndio. Ya Ahmed nani Rashid nani Rashid nani? Nani Rashid nani?
Nani huyu nani Salman Rashid, Salman Rushdie.
Ah, Salman Rashid. Eh.
Eh, Sarufi eh.
Shangazi yako wakati huo yuko Columbia University.
Mm. Ah.
Wakati yeye ndio alikuwa analeta magazeti yale.
Eh. Eh.
Sasa maswali dhuri Sheikh Ahmed kanifuata. Ahmed niambie. Bwana kasema nini?
Mm.
Sasa mimi yale maneno kumwambia Sheikh siwezi mimi kuyasema.
Kumwambia moja kwa moja. Eh. Eh.
Bwana sasa Sheikh katukana mtusi. Sasa yeye inamshtusha kwa kama anaweza mtu akamtukana mtu sasa mtu anaweza kumtukana.
Mm. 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 Mm.
Maana kitu dunia haijapata kusikia kitu kama hicho.
Hajapata kusikia. Mm.
Eh,
Maana hata hawa ambao walikuwa wakati ule watu wabaya
eh,
Mm.
kabisa sana sana
ndio.
Hakuwahi.
hawakuwahi, ni jeuri tu.
Eh, eh,
Mm. Mm.
Wewe si mtume, hiyo unaweza kusema tukuamini, lakini kumtukana
eh, wanakataa eh. Eh,
Mm.
sasa makanishikilia mwalimu, lazima niambie, nataka kujua.
Mm.
Kabidi lile neno mimi niliseme.
Mm.
Unajua alisema nini Sheikh Ahmed?
Mm.
Wala pale pale fatwa ile ile ambayo yeye wala hajui kama kitoka fatwa, ananiambia huyu lazima uliwe.
Mm. Ndio.
Wallahi kasema hivi hivi,
Mm.
eh,
huyu lazima hukumu yake ni kifo, kuuliwa.
Kifo.
eh.
Wallahi leo umeniletea mgeni mkubwa sana.
Alhamdulillah.
Mjukuu. Sasa na wewe elimu imepanda.
Alhamdulillah.
Alafu kweli watu wengi wajui.
Eh, eh,
Sheikh Ahmed Haidar alikuwa mkali sana kwa tajwidi.
Sahihi.
Wewe unajua eh?
Si ndio?
Na utakujua kama Sheikh Ahmed Haidar mkali kwa tajwidi.
eh.
Unajua yeye alikuwa akiswalisha tarawih.
Mm,
Ndio alikuwa imamu tarawih. Sasa mwenyewe anasemaje Sheikh Ahmed Haidar?
mm,
Anasema mimi bwana shida kukuta pale. Mimi niko kibla namswalisha babangu Sheikh Haidar nyuma.
mm. Eh.
Anasema ile ikinipa shida sana. Sasa mimi nasema